Slow sana. Hakuna mpira wa kurudi nyuma muda wote. Huo. Bora kazi hivyo. Zidiana kwenye umaliziaji. Sawa. Wale walipata nafasi moja wanatumia akili sana. Nafasi chagua hilo. Sasa sisi tunaumia kama
Na nne Yanga wana viungo wote tumeona.
nini kinakuwa Wewe kocha na kama sisi tumekuja, lakini sio nani anajituma. Yaani kwamba wewe nafasi kama zile ya Kibu hiyo. Sawa, nafasi ya kwenda Simba tumeungana, lakini ukiangalia waamuzi ndio wametuangusha. Yaani waamuzi jamani, waamuzi ndio wanafunga magoli wakikutana Simba na Yanga.
Ukiacha magoli performance ya timu yako.
Bwana, kama uliangalia ndugu mwandishi mwenyewe umeona, yani Simba hii hapa hii sio Simba ile ambayo tufunga goli 5 goli.
Nafasi nyingi tumeziona, tumejitahidi kufika kwenye goli, wachezaji wamejitoa. Yani kwa kiasi mimi sina lawama na wachezaji wenzangu na siwezi kuwalaumu kwa sababu yani wamejitoa kwa kiasi chao. Yani kama pongezi leo naweza nikasema nawapa wachezaji wa Simba nawapa, lakini pongezi zingine ziende kwa Fadlu, lakini kwa upande wangu mwingine naona kuna zile namba ambazo wameziingiza nani kocha, zile namba zile za mwisho Selemani Mwalimu na Neo Maema, zile zingeingia kikosi cha kwanza tulikuwa tuna uhakika wa kupata goli za dakika za mwanzo mwanzo.
Kwa hiyo kufeli kwenu kulianza na upangaji wa kikosi wa Fadlu.
Naweza nikasema, siwezi nikasema kwa sababu siwezi nikasema kama kocha amekosea, lakini kwa namna nyingine naweza nikasema anapokuwa anapanga kikosi chake anakuwa anajua ana target zake kutokana na timu yake aliyoiandaa. Lakini mimi niseme tu na ushukuru uongozi wa Simba, kuna baadhi ya sehemu tukijirekebisha wallahi na hapa, lakini kuna sehemu fulani tutafika katika kikosi chetu. Mimi siwezi kukata tamaa, naipenda timu yangu. Yaani hata nitokee nimefungwa na Dodoma Jiji, mimi siami Simba hata iweje, nitakufa kwenye Simba. Ni changamoto za mchezo tu na zinakabilika. Haimaanishi kwamba mtani kunifunga hii mara 6, lakini ajua tutakutana. Hii ni Tutakutana.
Tutakutana kwenye ligi.
Bado mechi zinaendelea. Hii si ngao ya jamii, tumefungua ligi. Tutakutana naye tu mtani, ajiandae kwa kisaikolojia. Mimi sikati tamaa.
Asante.
Hakuna. Kabla ya magoli shughuli hakuna. Niliwaambia only solution waendelee kumwaga machozi kwenye kaburi la Hans Poppe. Hii tutawafunga 7, 8, 9 mpaka mara 10 mfululizo. Kama Rushaina ndio beki wanamtegemea kwenye ligi, wanamaliza mshindi wa tatu. Yani I'm so excited kwa sababu yaliongelewa maneno mengi sana Simba atakuteja. Lakini mmemwona pia naye Andabwile. Jadi umemwona Andabwile? Jadi umemwona Andabwile? Oya, sisi hatuna maneno mengi. Sisi hatuna maneno mengi. Tuliwafunga 2-0 tukaenda kunywa supu ya ngamia. This time tunawafunga mara sura hivyo, washtue kidogo, washtue kidogo.
Tunawafunga mara 6 mfululizo. Mimi nawashauri Simba bora arudi mbugani. Nawashauri Simba bora arudi mbugani. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Shauri Simba bora arudi mbugani. Bora arudi Simba.
Simba, kwa mimi.
Ya Simba, wewe ndio unatetea nembo ya Simba Sports Club.
Sasa unataka afanye kitu gani ili muweze
Ajiuzuru, ajiuzuru, kwani kujiuzuru dhambi?
kujiuzuru nyinyi?
Na imani uongozi utakuja utafanya vizuri, kwa sababu ukiangalia mwenyekiti rais wa Yanga Africa Sinani Engineer juzi kaongea Yanga bingwa, ina maana anajua kinachoendelea. Tunaomba Murtaza Mangungu, kokote ulipo mzee wetu, tunakuheshimu.
Kwa hiyo Mangungu yeye ndo anacheza uwanjani.
Mangungu jani, Mangungu kitu.
Usajili si umefanyika?
Usajili umefanyika, hamna mchezaji aliyecheza vibaya. Ukiangalia kamati yetu mbovu, Yanga wanapitia huku, wewe unapitia geti la huku. Yanga anakuja kumfanyia kampeni Tandika, wewe uko huko una mambo yako.
Kwa hiyo kilichofungisha ni nini? Ni uchawi?
Ushirikina pia na Murtaza Mangungu anaongoza.
Kwa hiyo Mangungu naye amefanya.
Mangungu anaongoza kwa sababu uongozi ambao tuko nao madarakani ni mbovu. Sababu ya Simba, wewe ndio unatetea nembo ya Simba Sports Club.
Sasa unataka afanye kitu gani ili muweze
Ajiuzuru, ajiuzuru, kwani kujiuzuru dhambi?
kujiuzuru nyinyi?
Na imani uongozi utakuja utafanya vizuri, kwa sababu ukiangalia mwenyekiti rais wa Yanga Africa Sinani Engineer juzi kaongea Yanga bingwa, ina maana anajua kinachoendelea. Tunaomba Murtaza Mangungu, kokote ulipo mzee wetu, tunakuheshimu.
Kwa hiyo Mangungu yeye ndo anacheza uwanjani.
Mangungu jani, Mangungu kitu.
Usajili si umefanyika?
Usajili umefanyika, hamna mchezaji aliyecheza vibaya. Ukiangalia kamati yetu mbovu, Yanga wanapitia huku, wewe unapitia geti la huku. Yanga anakuja kumfanyia kampeni Tandika, wewe uko huko una mambo yako.
Kwa hiyo kilichofungisha ni nini? Ni uchawi?
Ushirikina pia na Murtaza Mangungu anaongoza.
Kwa hiyo Mangungu naye amefanya.
Mangungu anaongoza kwa sababu uongozi ambao tuko nao madarakani ni mbovu.
No, yani afikiria nini kwa staili kama hii lazima tutafungwa, na akaa akajua sisi ndio tunaumia, sio wao.
Kuelekea msimu unaokuja huu.
Japokuwa maisha yetu magumu hivi hivi, familia zetu hivi zinatutegemea, lakini tunajifasi tunanunua jezi kwa sababu tunaipenda timu. Lakini namna hii kila siku sisi tunakosa imani. Kila tuna wachezaji wetu, kila siku makosa tunayopata, watu wa makosa. Kwa nini? Kusajili sio tatizo bro, unasajili ili upate matokeo. Sio usajili unafungwa kila siku nini? No, si no, shida si wachezaji, ila ni baadhi ya wachezaji wachache ambao wanaiumiza Simba, na kocha uwezo wake ni mdogo kuto kuifunga Yanga.